Najua wapo ambao watakukejeli na kukucheka pia, hasa pale ambapo watakuona umemaliza mwaka bila lolote, bila mafanikio yoyote, ikiwa ulianza mwaka kwa kauli nyingi za kishujaa zikiwemo huu mwaka ni wangu, huu ndo mwaka wa kufosi, mtake msitake lazima mtaniita bosi. Of course wengi sana walitumia huu msemo wakati mwaka unaanza, lakini pengine miongoni mwao mwaka unaisha bila kufanya chochote ambacho kinaweza kikabadilisha maisha yako kutoka miaka iliyoisha mpaka mwaka huu ambao sasa unaelekea kuanza. Usichoke mwanangu, una uwezo wa kuanza tena na ukajitahidi tena ukayatimiza malengo yako. Kikubwa tu usikate tamaa, au usikate tamaa kwa wale ambao wanaona tayari wewe umeumaliza mwendo. Nikwambie tu ya kwamba safari bado ipo na unaweza kuyabadilisha maisha kwa muda huu ambao bado unaendelea kuwa nao na kwa riziki hii ambayo unaendelea kuipata kwenye maisha yako. Hii ni nyumba ina jumla ya vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single ikiwa na nafasi ya kutosha, lakini pia kuna sebule, jiko pamoja na choo cha public. Upande wa jikoni hatujaweka mlango wa kutokea nje, hii ilikuwa ni option kutokana na mteja alichokuwa na kihitaji, lakini ina option ya wewe kuweza kufanya mabadiliko kwa maana ya kuongeza mlango wa nje, inawezekana kabisa. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko wazi sana, na hili jengo lina upana wa mita 9, urefu ni mita 8.1 ikiwa na jumla ya tofali 1500 za blocks, lakini pia kama utatumia tofali za kuchoma hapo utatumia jumla ya tofali 5000. Sawa. Bati zinazokaa hapo ni bati 45 za futi 10 na mbao za kenchi ni 100. Of course unaweza kuona namna gani ambavyo ni nafuu, lakini ni nyumba ambayo ni kubwa sana kwa sababu ukiangalia idadi ya vyumba ni viwili, lakini vina nafasi kubwa sana ndani yake. Chumba ambacho ni single kina uwezo mkubwa sana, unaweka kitanda chako 6 kwa 6, lakini pia nafasi inabaki ya kuweza kuweka vitu vingine vingi ambavyo vinastahili kukaa chumbani. Lakini pia vile vile kwenye chumba ambacho ni self bado nafasi ni kubwa. Of course nyumba hii imezingatia nafasi kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa mahala pake. Vile vile ukiangalia sebule nayo pia ni superb. Na kitu kingine ambacho ni very interesting na kinavutia kwelikweli katika ramani hii hapa ni kwamba yeyote yule ambaye atakayeingia kwa mara ya kwanza kwenye hii nyumba ni ngumu kuielewa nyumba hii ina mpangilio gani, kwa maana ya mpangilio wa vyumba moja kwa moja. Hata kama akipata ruhusa ya kuelekea chooni, labda akifika chooni aanze kutafuta vitu vingine, hapo anaweza kuelewa, lakini ni ngumu sana kujua mpangilio wa hili nyumba. Kwa hiyo hii ni nzuri, sio tu kufanya nyumba iwe na mpangilio mzuri, mpangilio ambao ni unique, hapana. Hii pia inaimarisha usalama wa nyumba na aliyoko ndani katika nyumba hii hapa, kwa sababu sio kila mtu anayekuja kwenye nyumba yako ana nia njema na wewe. Wengi huwa wanakuja kuhakikisha kwamba wanakuelewa unaishi vipi, lakini pia wengine wanapanga pia kufanya jambo baya kwenye nyumba yako. Kwa hiyo kama nyumba ina namna hii ya mpangilio, ina maana itamfanya yule ambaye amepanga kufanya jambo baya basi hata kuchelewa, wakati ambao watakuwa akijiuliza huku ni wapi na huku ni wapi, nani yuko wapi, nani yuko wapi. Sasa huu ndio muonekano wa jengo letu katika namna ya 3D. Jengo ni zuri la kisasa kabisa, linavutia kama mnavyoweza kuona. Ni vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single, sebule kubwa, jiko pamoja na choo cha public. Na namna ambavyo unaiona, of course just ni simple sana, na hata ukiangalia rangi yake ambayo imetumika hapa, tumeweza kutumia rangi ambayo inapatikana kokote. Kwa hiyo hata kama utataka kuijenga kijijini, bado unaweza ukapata matirio haya ambayo unayaona hapa kwenye hii ramani. Na hii ndio sera ambayo tunaitumia sisi kama Makazi Mpanda, ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza ramani ambazo zitatumia matirio rahisi kupatikana kokote kule ambako mteja wetu anakaa au mteja wetu anaishi. Nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu, huko utapata muda wa kutazama video nyingi zaidi ambazo tutakuwa tukiziweka katika mtandao huo. Lakini pia hakikisha umetufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia kwa jina la Makazi Mpanda. Kwa utakapokuwa umetufollow, basi utakuwa unapata content kila tunapokuwa tunaziweka huko. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.